Sana TV.
Sauti ya Qur'an FM Radio pamoja na mtazamaji wetu wa Sana TV, karibu katika kipindi chetu adhimu cha Toba za Wajawema. Ni kusalimu kwa salamu njema Kiislamu kwa kukwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii nyingine ambayo ametujalia kukutana pamoja tukakaa na kujadiliana mustakabali wa matendo yetu kwa ajili ya kesho yetu. Hivyo basi nikuombe na nikusihi tukae kwa utulivu na kwa sikio la mazingatio ili tunufaike na yale yote ambayo shekhe atakuja kuyazungumza hapa. Kumbuka ni kipindi kinachohusu masala ya toba, namna gani tunaweza kurejea kwa Mwenyezi Mungu baada ya kuwa tumeteleza, hususan tukiuzingatia kuwa mwezi wetu huu ndio mwezi hasa na ukaitwa pia kwa jina la mwezi wa toba. Sheikh Hassan tayari kwa studio, nimpe karibu sana Sheikh Hassan.
Asante sana, nichukue nafasi hii kuamkia wasikilizaji na pia watazamaji wetu wa Sana TV kwa maamkizi mema ya dini ya Kiislamu kwa kuambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za pilika Sheikh?
Pirika ni zile ni nyingi, lakini pirika bora ni ile yenye kumpeleka mtu peponi.
Naam.
Kama pirika zikawa zinaishia kwamba urukeruke tu hapa duniani, pirika hizo si nzuri.
Ndio.
Mungu atujalie tuwe tuna heka heka, kila ulifanyalo liwe kwamba ndani yake kuna lengo la kuipata akhera. Amen.
Shukran Sheikh. Karibu, nini ambacho leo tunacho?
Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, labda nianze kabisa kumhimidi Mwenyezi Mungu alafu niingie kwenye kisa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina shafina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo katika kipindi chetu cha Toba za Wajawema tutakuwa na kisa ambacho mara nyingi hatukitaji, lakini leo tutakitaja na tutazungumza toba ya malaika.
Ndio. Toba ya malaika.
Naam, toba ya malaika wa Mwenyezi Mungu. Sasa wanatubu vipi? Hayo ndio tutakayojua humu ndani. Lakini ndani ya toba hiyo ya malaika kuna mafunzo makubwa sana ambayo lau kama binadamu wakitaka kutubu wangechukua funzo hilo, wangepata wepesi wa kuijenga toba yao na kuifanya ile toba ifanikiwe. Na kwa sababu sitaki nizichoshe akili zenu, nilitaje moja kwa moja mwanzo hapa hapa kwamba toba hiyo inatakiwa iwe na nini. Tukizitaja sharti zetu za toba ambazo mara nyingi twazitaja, hii hatujawahi kuitaja, lakini leo tutaitaja kwamba ili mtu uweze kukubaliwa toba yako, sharti za toba ya kwanza ni kujuta, ya pili kuacha, ya tatu kuazimia kutokurudia tena, ya nne kama ni haki ya mtu mrejeshee.
Ndio.
Na huwa tuna zile ambazo nyingine tunaziongeza sisi kutokana na aya zinavyotuambia, kama vile Mwenyezi Mungu anasema fantaba wa amana wa amila amalan saliha,
Naam.
Ama kwamba kwamba la ghafaru, Mungu ni la ghafaru liman taba wa amana wa amila amalan salihan thumma ihtada, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe sana kwa mtu aliyetubu wa amana na akaikomaza imani yake. Imani yake lazima ikomae ya kumwamini Mungu kwa kiwango kikubwa, afu akatenda matendo mema kisha akaongoka. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba tuna sharti ambazo zipo kwamba ghafari, kwamba yeye ni ghafaru liman taba, yeye ni mwenye kusamehe sana kwa yule aliyetubu, kwa wa amana na akaamini. Kwa hiyo inaongezeka sharti ya kuomba msamaha, inaongezeka sharti ya kuamini, alafu kulingana sawa katika ibada. Kwa hiyo kama ni saba hizo, lakini leo sisi tutataja kingine sana ambacho leo nimekitafakari nikakiona ni muhimu, hasa niliposoma toba hii, nayo Ni wewe kuipenda akhera kuliko unavyoipenda dunia. Kama unataka utubu lakini bado unaipenda dunia kuliko unapenda akhera, toba yako itayayuka tu na kuondoka na kamwe haitothubutu. Hilo ndio tukalijifunza katika toba ya leo ya malaika. Tutaeleza ilikuwaje mpaka malaika nao kalazimika kutubu, lakini ndani yake kuna mafunzo mengi. Moja ya funzo ni kwamba toba ili ikubalike, lazima yule mwenye kutubu ajitengeneze, ajilazimishe, aipende akhera zaidi kuliko dunia. Ama kwa bahati mbaya akawa ni katika yule anaipenda dunia zaidi kuliko akhera, ndiyo kweli atatubu, lakini toba yake haitodumu, itaharibika. Mungu anasema man kana yuridu hayata dunya wa zinataha, mtu ambaye anachokipenda yeye zaidi au anachokitaka katika maisha yake ni hii dunia na mapambo yake, nuwaffi ilaihim amalahum fiha hum fiha la yubkhasun, tutampa kile anachokitaka. Mwenyewe anataka mapambo ya dunia na raha zake, basi tutampa anachokitaka, hatodhulumiwa, ataachiwa kwa juhudi yake kwa kadiri ambavyo Mungu atakavyotaka. Katika aya nyingine anasema tutampa tumtakaye miongoni mwao. Wengine wanaweza kuitaka hiyo dunia usiipate, hatodhulumiwa, juhudi yake ndio itakomfanya ipate hiyo dunia. Lakini ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, wale ambao wanachokitaka zaidi ni hii dunia na mapambo yake, hao hawatakuwa na chochote huko akhira isipokuwa moto tu. Na anatubu vipi mtu kiukweli huku akhira haitaki wala haimo kichwani mwake, si katika mawazo yake, si katika malengo yake, yeye anachotaka ni hii dunia. Anatubu vipi? Anatubu vipi? Tuchukulie mfano kama nzina, yeye anataka faidi hapa duniani, anatubu vipi wakati mahuru laini wa akhira hawamo kichwani mwake? Atatubu vipi? Na kila siku wazaliwa mabinti warembo wazuri, atatubu vipi? Kwa hiyo moja katika sharti za mtu toba yake ikae vizuri, kwanza abadilike, awe katika wale ambao wanayoitaka akhira zaidi kuliko vile wanavyoitaka dunia. Mwenyezi Mungu ana mfano mzuri wa hilo utalikuta katika kisa cha watu wa Firaun, Musa na watu wa Firaun, wale wachawi wa Firaun na Firauni mwenyewe na Musa. Wale walikuja pale kwa ajili ya kutaka ufalme wa dunia, kwa sababu walipoingia katika mdahalo baina yao wao na mashindano na Musa, waliuliza, si tutalipwa malipo yote hapa duniani kama si ndio tutakaoshinda? Akasema, nyinyi mtakuwa minal muqarrabina, mtatangulizwa kabisa katika ufalme wangu, mtakuwa na nafasi. Kwa hiyo waliingia kwenye mjadala wakiwa wanaitaka dunia, lakini sikiliza jibu lao pale walipoona muujiza wa Musa wakamwamini Mungu, ila mantaba wa amana, wakawa wamemwamini Mwenyezi Mungu, la kumwamini Mwenyezi Mungu, wakasema amanna bi rabbil alamin, tumeamini Mola wa viumbe wote, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa na Harun. Waliposema vile, kilichotokea baada ya pale, Firaun akasema nitawasulubu, nitawakata mikono na miguu, na mtajua nani mwenye adhabu kali. Sikiliza jibu lao, utakuta kwamba hakuna kilichowaokoa kudumu na toba yao isipokuwa tayari walikuwa wameijenga akhira, wakaifanya ndiyo kitu chao kikubwa zaidi, wakamudu kutoka katika mstari. Wanasema Mungu anasema katika Surati Taha aya 72, 73 mpaka 76, anasema Mungu, qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinat, anasema wewe huyu ni chaguo letu baada ya kuijiwa na uongofu huu ambao Mungu katupa leo. Walladhi fatarana, tunaapa kwa Mungu aliyotutengeneza. Faqdi ma anta qadhi, hukumu, tenda utakalo, kutukata viungo vyetu kimoja kimoja, fanya utakavyo. Innama taqdi hadhihi alhayat dunya, kwani wewe ukihukumu ni hii hukumu ya hapa duniani. Kwa hiyo Kilichowafanya wamudu ni kwa sababu wameangalia hukumu ya akhira ndio bora zaidi kuliko ya hapa. Sasa hata wewe kama katika dhambi ambayo unataka kuifanya labda ni kuiba bilioni 1, na tuhitaje kwa namba kubwa hiyo ni bilioni 1, lakini ukajua kwamba bilioni 1 utakayoiba mahali utaitumia hapa duniani kwa siku chache, alafu unangojewa na moto mrefu, ahqaba, miaka chungu mzima. Ukiingia motoni, wa inna yawman inda rabbika kalfa sanati mimma ta'udun, hakika siku moja mbele ya Mola lako saa miaka 1000 kwa hesabu ya dunia. Ukipima, hapana, mimi akhira ndio ninayotaka, bilioni ondoka, mimi nataka akhira. Kwa hiyo toba haiwezi ikawa toba na wote nyinyi mnataka kutubu bila ya kujijenga na kuilazimisha nafsi iipende akhira zaidi kuliko unavyoipenda dunia, utakuwa huna toba. Siku zote nilikuwa nashangaa wamewezaje wale wanakatwa mikono na miguu, wanasulubiwa, alafu wamekaa. Waliangalia akhira. So, kama sisi tunataka tutubu, lakini unakerwa tu kwamba kweli dhambi Mungu kakataza, Mungu lakini bado unaipenda akhira zaidi, toba itayayuka kama siagi kwenye kikaango cha moto. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kujenga imani ya siku ya mwisho na kumfanya mtu aione bora zaidi. Sasa baada ya utangulizi huu ambao nimeutoa, tuende kwenye kisa cha malaika na ilikuwaje mpaka wakalazimika kutubu na kufanya nini.
Naam.
Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu akamjalia kwamba aje aishi duniani, palitokea mjadala baina ya Mungu na malaika wake. Pale aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitajalia katika dunia khalifa, msimamizi wa hii dunia, aende akakae huko katika dunia. Malaika walisema atajalu fiha man yufsidu fiha, hivi unataka ujalie katika hii dunia mtu ambaye atakwenda kufanya ufisadi, wayasfiku dimaa, na amwage damu, wa nahnu nusabbihu hamdika nukaddisu laka, hali ya kwamba sisi tunakusabihi wewe Mungu na tunakutukuza. Kwani usitujalie sisi ndio wenye kukaa duniani huko, waumba kiumbe ambaye kwa hivi ulivyomuumba, wali elimu walipewa na Mungu, walijua huyu atakwenda kumwaga damu duniani, atakuwa mfasidi, atakuwa na mambo ya ovyo. Mungu akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msiyojua. Wakasema rabbana nahnu atwa'u laka min bani adam, Mwenyezi Mungu sisi ni watiifu zaidi kuliko binadamu. Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia kama ni kweli nyinyi ni watiifu zaidi kuliko binadamu, halumu malakaini minal malaika, chagueni katika nyinyi wawili, malaika wawili ambao mwaona hao ni bora sana, hatta nahbituhuma ila al-ardhi, halafu tuwashushe nao ardhini wakaingia kwenye hayo mashindano, tuwaone huo utiifu wao na nini kama mlivyodai. Fanadharu, wakaangalia watafanyaje. Wakasema malaika, rabbana, e Mola wetu, Harut wa Marut, wawili tuliwachagua ni Harut na Marut, hawa tuwashuke huko duniani uone jinsi gani ambavyo sisi malaika ni watiifu zaidi kuliko wao. Lakini walikuwa wanajipima ule umalaika wao wakiwa bado malaika, hawakujua kwamba watakavyovishwa hisia na uwezo wa kibinadamu kazi itakuwa ngumu. Fahabata ila al-ardhi, wakashuka wawili hao ardhini. Wamuthilat lahum az-zuhratu imra'atun min ahsani al-bashar, Mwenyezi Mungu akaumba mwanamke mwingine kutoka katika nyota ya Zuhra ambaye alikuwa ni mrembo kuliko warembo wote, na wao tayari washatiwa tamaa, na wao wakimwona mwanamke wamtamani, hisia zile za kibinadamu wamewekewa. Basi walipokutana nao, Zuhura huyo akawaendea, fasalaha nafsaha, hawakuweza kumudu wale malaika, wakamuomba Zuhura huyo watembee naye. Akasema hapana, siwakubali nyinyi mtembee na mimi hata tatakallama bihadhihi alkalimati min alishrak, siwakubali mpaka mtamke neno la kumshirikisha Mungu. Sasa angalia hapa ule mfano wetu tuliosema kwamba binadamu hawezi akafanikiwa ila kwa kuitaka akhira zaidi. Hapa kinachowasumbua ni dunia. Yule mwanamke kwa sababu ni mrembo sana, wanataka wampate kidunia, wakakataa wale bwana, sikumshirikisha Mungu hata hatuwezi kufanya. Kweli tunakutaka, lakini kumshirikisha Mungu vigumu bwana, hatuwezi. La nushrik billahi shay'an abada, hatuwezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Si bwana, usitujue wewe, watu wa binadamu, lakini si malaika, hatuwezi kumshirikisha Mungu na chochote. Basi yule Zuhra akaondoka kenda zao, huyo mwanamke mrembo. Thumma rajat bisabiyin tahmiluhu, baadaye akaja huyo mwanamke mrembo na kijitoto kidogo amekibeba. Fasalaha nafsaha, wakamuomba, bwana wewe bwana, unajua sisi bwana hatuwezi bwana uzuri wako kukosa bwana, tupe starehe yako. Faqalat la wallah, akasema hata kidogo siwezi mkanipata, na sharti moja. Sharti yangu ni nini? Akasema sharti yangu mumuue mtoto ndio mtanipata mimi. Akasema la, ila hatufanyi hilo, hatutolifanya hata kidogo kidogo. La naktuluhu abada, hatuwezi kumuua. Akaondoka yule mwanamke. Thumma rajat biqadahi khamrin tahmiluhu, baadaye akaja yule mwanamke tena, lakini mara hii kashika glasi ya pombe. Walipomwona akamwambia, bwana vipi bwana, jambo letu bwana, si hatuna raha kabisa bila wewe. Akamwambia nyinyi si hamtaki nikiwapa masharti? Yale masharti yako makubwa sana, hatuyawezi. Sasa basi niliwaambia muue mtoto mkamshindwa, nikamwambia mumshirikishe Mungu, mkamshindwa. Basi leo mmewaletea sharti ndogo, kunyweni hii pombe, mkinywa basi mimi nitawakubalia. Kwa bahati mbaya wakaona kwamba jambo dogo, nakumbuka ni malaika hawajui haya ya huku. Thumma rajat biqadri khamri tahmilu fasala nafsahu faqala la wallahi hatta tashraba hadha alkhamra, akasema yule mwanamke, siwawezeshi mpaka munywe pombe. Fashariba hatta sakira, wakanywa wale malaika wawili Haruta na Maruta mpaka wakalewa chakari. Walipokushalewa wakachukua kile kitoto wakakiua, wakakutana naye kimwili yule mwanamke. Mwisho yule mwanamke walipomaliza mambo yote akamwambia, wallahi ma taraktu ma shay'an mimma ataitumahu illa fa'atahu faltumahu, sina chochote nilichoambia ni mwanzo, ila yote mliyatenda. Mtoto mmemuua, pombe mkuja na maneno hovyo pia mmezungumza. Ilipowatoka pombe wakawa sasa wamejuta na wamejua kwamba kazi aliyopewa mwanadamu si kazi ndogo. Wao hawakuwa wanajua kwamba wakipewa zile hisia wa nafsi wa masawaha falhamaha fujuraha wa taqwaha, kwa nafsi ilivyoumbwa alafu ikawa imepewa uasi na wema, ni jambo kubwa, wakagwaya. Sasa tunarudi kwenye somo letu. Kwanza tujifunze kwa nini wameshindwa. Kwa sababu waliangalia dunia. Urembo yule mwanamke akaona siwezi kukosa, na wewe hela hizi siwezi kuzikosa. Kwani tena utajidanganya kwa mengi, nitaua, nitachukua mali afu nitatubu, afu nitatoa sadaka nyingi. Utajidanganya tu, kwa sababu akili yako wakati unajidanganya vile, wewe unaiangalia dunia. Huwezi kuwa na mafanikio yoyote kama wewe unachoangalia ni dunia. Mafanikio yako utayapata pale utakapoitaka akhera. Sasa inafika wakati wa toba sasa, wa kutaka kurudi kwa Mungu. Kwanza maelezo yaeleza kwamba kuna maelezo mengi kwamba lamma afaqa jaahuma Jibril, walipozindukana na ile pombe yao kuwatoka, waliijiwa na Jibril alayhi salam, malaika mwenzao mkubwa, min indillah, kutoka kwa Mungu.
Wahuma yabkiani, wakiwa wanalia kilio kikubwa sana malaika wa fabaka mahuma, Jibril naye akawa analia pamoja nao. Waqala lahuma, akasema jamani, ma hadhihi albaliya allati ajhafa bikuma, ni balaa gani hili ambalo mmelifanya ambalo limewafuta kabisa katika watu wa Mungu, hampo tena, balaa ambalo limewaingiza mahali pabaya. Wakaendelea kulia, wanalia tu wanalia. Baadaye Malaku Jibril akamwambia, inna rabbukuma yukhayirukuma baina adhabi dunya wa an takuna indahu fil akhirati min fi mashiatihi. Asema Mungu kanituma ni wakhiarisha, ni lazima muadhibiwe. Sasa mwakubali adhabu gani? Muadhibiwe hapa duniani, halafu siku ya akhera muwe na Mola wenu, au muendelee na starehe ya dunia alafu mje muadhibiwe akhera? Mmeshakosea, kwa hiyo chagueni. Mko tayari mpate adhabu hapa duniani ili ikifika akhera muwe pamoja na Mola wenu, au muendelee na raha zenu za hapa duniani afu adhabu yenu ije iwe kesho akhera. Faalima, sasa hapa ndio tunasema faalima, malaika wakasimama wakakaa wakaangalia wakajua faalima anna dunya munqati'a, wakajua kwamba dunia ni kitu kifupi ambacho chaisha. Elimu sasa, wakajua kwamba dunia ni kitu kidogo ambacho kinaisha. Wa anna al-akhirata daima, na kwamba akhira ni ya kudumu haikatiki. Wa anna Allah biibadihi raufur rahim, na wakajua kwamba Mungu kwa viumbe wake ni mpole na mwenye huruma. Fakhtara adhaba dunia, wakachakua adhabu ya dunia. Wa yakuna fi mashiati inda Allah, na siku akifika wa Mungu wawe na Mungu. Toba ya malaika hapa ndipo inafanyika, wakakubali wapate adhabu ya dunia ili wakienda kwa Mungu wakae zaidi. Na sababu hiyo ya wao kuweza kukubali adhabu ya dunia ni kwa sababu wamepima kwamba adhabu ya hii dunia mfupi sana, wala hikai mno, lakini akhira adhabu yake ni ya kudumu milele. Wakaamua waadhibiwe duniani, lakini wakienda kwa Mungu wawe wamesamehewa, wakale raha za akhira. Fahuma bibabil, hivi sasa wako katika mji wa Babil huko, wamefungwa, wanaadhibiwa kila jua lichomozapo na lichwapo, na ili akhira uweze kufanikiwa. Haya, kwa sababu nakwenda nikiwa nakwenda na mafunzo ya kutaka kujulisha wewe nini ufanye, na wewe pia katika toba yako na yote unatakiwa acha, chagua. Sio kwamba ukishatubu ndio maana mawazo mengine yako hivyo kwa watu wenye kutubu, nikishatubu Mungu atanisamehe, kwa hiyo kwa sababu nitaka nijenge misikiti, nitapata hela, nitafanya no. Ukichagua toba ujue umechagua hapa duniani uduni, udhaifu, illa marahima rabbu. Mungu kuna ambaye anaweza kuamua kuwapa, na ndio maana mwaweza kumwona mtu alikuwa na hela nyingi sana, yuko vizuri sana, alafu alipokuja kutubu anashangaa zile hela, ule uwezo umeondoka. Sasa baadaye anatetereka, mimi Mungu ndio nimeshatubu, alafu tena ndio tena hata hela yenyewe hunipi, nafanya nini na nini. Hapana, mpaka uchaguzwe juu ya adhabu ya dunia. Ipi unaochagua? Unataka ya dunia ama ya akhera kama malaika? Na haya tulizotanguzia kwamba mwenye kuitaka akhera wasaa laha saya, huko ndio utakwenda kuja kulipwa. Je, wewe ambaye unataka kutubu umeshajiuliza vizuri unachokitaka ni akhera ama dunia? Mimi na shaka huenda bado tunaitaka dunia, sema tumekubaliana ukweli tu kwamba tumekosea, tunatamani tuache madhambi, lakini dunia ndio bado tunaitaka. Kwa ni hivyo, toba yetu itakuja yayuka bila msingi. Basi imepokea kwamba wao wakaona kama wale watu wa Musa wanataka katwe mikono na nini, wakiangalia madhara ya dunia wakaona kwamba wasidhurike dunia, na wasema basi ngoja tutamdanganya kwamba tumeamini, lakini wacha tu bado tumekuamini, alafu tutamchenga chenga muongo wewe, kwa sababu unaitaka dunia utajikuta tu kwamba baadaye unakwenda motoni. Lakini walikuwa wajenga sema, wewe unahukumu maisha ya hapa duniani tu bwana, na akhera ni bora zaidi. Kata mikono, tuchinje, fanya chochote, sisi tunataka kheri ya akhera. Imepokewa kwamba malaika walipoona yale yaliyowatokea wenzao na Haruta na Marut na namna yalivyowakuta, fastaghfaratil malaika baada dhalika liwaladi Adam. Kuanzia hapo ikawa malaika wana kazi ya kuwaombea msamaha watoto wa Adam waliopo katika dunia, na hiyo ndio maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu asemayo, wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim, na malaika wanamsabihi Mola yao, wayastaghfiruna liman fil ardh, na wanatakia msamaha walioko ardhini, wanawatakia msamaha waliopo ardhini. Yani wameshajua ugumu wa kazi waliokuwa nao, malaika huwa anatuombea msamaha. Wewe ukisimama kusema Mungu naomba unisamehe, ukajuta, una kundi la malaika chungu mzima, na wao wanaomba Mungu, Mungu mkubalie msamaha wake, kwa sababu wameionja lugha ya kisasa ile joto ya jiwe wameijua. Kwa hiyo wanajua ni kazi ngumu sana, na wao wanaombea walioko katika ardhi. Kujitahidi, adhabu ya akhira ni nzito sana, hatuiwezi. Tusije tukadanganyika na vijiladha vidogo vidogo vya dunia visivyodumu. La marhaban bisururin jaa bidharari, tusikaribishe furaha ambayo baadaye itatuletea madhara ya kudumu, ili toba zetu ziweze kukubalika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jambo la muhimu la kuzingatia, kipindi hiki ni cha toba za waja wema. Kwa hivyo swali lako utakalokuja kuuliza basi liwe limebakia katika maudhui ya kipindi, ama maswali mengine yoyote ya nje ya kipindi ama ya nje ya mada hiyo, basi utaweza kumpigia simu shekhe, tutaweka nambari zake hapa hewani, kisha utazungumza naye. Huo ndio utaratibu wetu. Kwa hivyo mtatuia radhi wale ambao mtakuwa na maswali nje ya maudhui ya kipindi. 0673886660, nambari ya kuweza kuupiga ndio hiyo, moja kwa moja. Karibu hapa tuweze kuzungumza pamoja. 0673886660. Sheikh Hassan, kuna swali hapa upande wa, anasema upande wa message hapa, anasema asalamu alaikum, na alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja kuna simu hapa tuipokee. Halo? Halo, kwenye laini? Halo? Naam, karibu sana. Karibu Bwana Sharifu. Haya, Bwana Sharifu, umeeleweka vizuri kabisa na shekhe tumemsikia.
Jibu lake kwa haraka ni kwamba lugha yoyote tumia, ndugu yangu. Mungu hizi lugha zote kaziumba yeye, na yeye anazisikia. Anachotaka ni maneno, ni yale yaliyomo moyoni. Ulimi unafanya kuyatafasiri, ima kwa lugha ya Kiingereza ama Kiswahili au Kiarabu. Hayo maneno yako yazungumze kwa lugha yote, Mungu atakusamehe.
Amin. Haya, shekhe, swali lile la kwenye simu, huyu bwana anauliza kwamba nasema dhambi ya ramli, ya kupiga ramli ninatubu vipi? Nimesikia kwamba ramli ni haramu na mimi nilifanya hilo jambo na nina masikitiko nalo. Jina hajasema huyu ndugu yetu huyu.
Bahati mbaya akatuma message, lau kama angekuwa hewani tungemuuliza.
Ndio.
Na hili kidogo ni swali ambalo kidogo ni gumu, pengine lau kama hatuko kwenye Ramadhani tungeliwekea wakati wake maalum. Ramli ni nini? Kwanza tuijue ramli ni nini, alafu tuione hiyo aliyofanya ndio hiyo ramli yenyewe, au ni kitu kingine?
Okay.
Yeah. Kama ramli aliyofanya, yani tuseme mtu magonjwa haya jinsi yalivyo, na Qur'ani imethibitisha kwamba mtu anaweza akaugua kwa kurogwa, Qur'ani inathibitisha uchawi upo, au kwa kupatwa na jini, Qur'ani inathibitisha hayo. Alafu akawa hiyo aliyoita yeye ramli, majina wakati mwingine anatumika kwa maana ambayo sio ile ya asili. Ikawa ni huyo aliyekwenda kumtibia kafanya kazi ya kugundua, huu ni ugonjwa wa kijini, hili ni aini, hii ni uchawi, ili ajue namna ya kuutibu. Lakini katika kufanya kwake hivyo ikawa kamtegemea Mungu, kwa maana kwamba au anaelewa kwamba elimu hii kaiumba Mungu na mimi namwomba Mungu anifichulie ukweli huu, wala alichokifanya si kosa, atakuwa hajafanya kosa. Lakini kama kamfata huyo aliyemfata kijua naye ni kama Mungu, anajua siri zilizojificha yeye na Mungu ni sawa, na kwamba sasa yeye huyo amtosheleze kuweza kujua tatizo lake, hapo atakuwa amemshirikisha Mungu, na toba yake itakuwa kwamba nakiri kwamba Mungu ni mmoja, kwamba kila kitu ni mali, Mungu hafanani na yoyote na uwezo ni wake popote. Huyu aliyejua akafanya kujulishwa na Mungu kwa dua nilizoomba Mungu anitatulia, akanipa mtu ambaye anajua namna ya kutatua. Basi hata kama kwa mfano baadhi ya watu wengine nisizame sana, alafu sitaki watu warudi kwenye swali hili, japo huyu mtu amekuwa mjanja akauliza hivi alafu akasema ninaombaje msamaha. Sitaki maswali ende huko, naomba niwaambieni kabisa, nataka turudi kwenye toba, na msingi wa toba yetu tuliojenga leo ni kwamba toba inajengwa katika msingi mkubwa wa kuitaka akhera kuliko unavyoitaka dunia. Hili ndio ambako tunataka tuende zaidi huko. Lakini kwa haya niliyoeleza, kama kaamini kwamba Mwenyezi Mungu kuna wengine anaweza kukuchunguzia jambo lako kwa kusoma Qur'an, akamwomba Mungu kwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu aishinde jambo, nibainishie ile, akakubainishia. Afu kwamba bwana wewe kama mmoja nitakuelezeni, yani mfano mdogo tu, afu mniambieni kwamba hapa huyu mtu kachunguza lakini hawezi kuwa amefanya vibaya. Mmemkuta mtu mgonjwa akapelekwa hospitali, imeshindikana, si kwa waganga huko kaenda, wamekwama, akamchukua yule mgonjwa akarudi, sema Mwenyezi Mungu, akasoma rakaa zake mbili, Mwenyezi Mungu naomba unibainishie ugonjwa huu asili yake ni nini na nautibu vipi? Alipolala Mwenyezi Mungu akampa njozi ya kumbainishia kwamba huyu wala hajarogwa, lakini kuna maneno yaliyopita katika ukoo, wana dada yao mmoja wanamdhania kwa ni mchawi. Kwa hiyo alipoanza kuumwa wakajua kwamba fulani ndio aliyemroga. Sasa kwenye ruya anaambia kwamba hajarogwa na yote, ni mgonjwa hospitali, lakini hata akipelekwa hospitali hatopona kwa sababu ya kinyongo alichokuwa nacho yule dada, kwamba wanaambia mimi nimemroga dada kakangu, sawa kama mimi kweli nimemroga. Sasa yale maneno hata akipewa dawa hospitali haisaidii, akienda kwenye uganga haisaidii. Na akagundua yule mtu kwamba siri kwa hapa. Alichofanya ikawa awaite pamoja, waelewana, wakakubaliana, walifanya yule mgonjwa akapona. Uchunguzaji huu, huyu kapiga kachunguza namna ugonjwa, lakini kauchunguza kimwenyezi Mungu na akatatua tatizo. Huwezi ukamtibu mtu mpaka ujue chanzo cha tatizo. Kwa hiyo kujua chanzo cha tatizo inategemea umetumia kumtegemea Mungu au umetumia kitu kingine. Kwa mfano wenye kupiga ramli, wenye kupiga nani hizi hututi hizi, wanaanza kwa bismillahi, wanasoma aya inayothibitisha kuna ajuae ilmu isipokuwa Mungu, na wanamwomba Mungu awape. Basi ndio wanakuja na majibu walikuwa nao. Sasa hatuwezi kuwahukumu kwamba wamefanya vibaya.
0673 886660 na nambari ya kuweza kupiga. Nadhani ndugu yetu utakuwa jibu umelipata kwa uzuri kabisa. 0673886660 ndio nambari ya kuweza kutupigia hapa. Una swali linalohusu masala ya toba, karibu. Ama kisa hiki kama utakuwa umekisikiliza na umekifuatilia kwa utuo kabisa, basi tafadhali karibu 0673886660. Halo, wa alaikum salam wa rahmatullah, karibu.
Nilikuwa naomba kuuliza
Naam,
kwa mtu ambaye
ndio,
akapata iliyokuwa ya haramu, riba, alafu ile mali yake ya riba akaanza kufanya biashara, biashara zake zikakua, kutoka kwamba hii mali yangu imepata, ile mali yake yote ikawa ya halali.
ndio. Haya, shukrani sana kwa swali zuri hilo. Naam Sheikh.
Kusema kweli, katika kujibu swali hilo, tukitaka kueleza ukweli, ni kazi ngumu sana kuitakasha mali ambayo umeichanganya haramu na halali. Ngumu kweli kweli. Lakini kwa sababu kila inavyokuwa inakuwa ikiwa na uhalali wake na uharamu wake. Nusu ya mtaji halali, nusu ya mtaji haramu, alafu mali inakuwa, ujue nusu ya mali ni haramu, nusu ya mali hata kama inatokana na ule mtaji si ulivyokuwa, nusu ni haramu, nusu halali, inaendelea hivyo hivyo. Na katika hili Mungu alinipa funzo haswa mimi mwenyewe bidhati nilipokuwa nafundisha msikiti mmoja miongoni mwa misikiti ya Dar es Salaam hapa. Nilipotoka chuoni Madina, nikawa nafundisha katika msikiti wa Mtambani ambao uko pale, na nilikuwa na mwanafunzi mmoja mtiifu sana, yuko safu ya mbele kabisa, akanipenda kwa dhati sana, na akaona shekhe, ngoja nimsaidie. Na hii mfano nitakaotoa ndio ule woga ndio utakusaidia. Katika moja ya shati za toba ambazo naziongeza woga, yani wa kuogopa nini? Akhera na mahesabu ya Mungu ndicho kitakachokusaidia, kilio chako ndicho kitakachokusaidia. Yule bwana akaamua anipe sadaka. Shekhe anajituma sana kwa ajili ya kazi ya Mungu, ngoja nimpe hii hela atengeneze maisha yake. Akanipa shilingi 40,000 wakati huo miaka ya 89 90.
80.
40,000 ile aliponipa, Mungu kutakunipa somo ili wewe ukija kuniuliza swali lako niwe najibu. Kanipa njozi usiku kwamba namuona yule bwana, tumekwenda msikitini, tumemaliza, ananikabidhi zawadi, akanipa nguruwe mmoja na kondoo mmoja. Kwa hiyo alivyonipa, kanipa nguruwe na kondoo. Mungu ataka kunijulisha ile mali yake ilivyo, nusu ya mtaji ni halali, nusu ya mtaji ni haramu. Inatisha sana, inatisha sana. Sasa tukirudisha kwenye sharti zetu za toba, labda sasa kwamba wale walioibiwa kama wapo awape, arudishie nusu ya mali yake, itoe kwa wale walioibia, labda ndio atakuwa katahirisha mali yake. Lakini naweza kuja swali tena kwamba hao walioibia hiyo mali ya haramu alivyoipata kwa udanganyifu ule, watu wale hajua wapate wapi. Basi akishe nusu ya mali anaitoa kwa ajili ya Mungu, na kwamba thawabu zake ziwaendee wale waliowadhulumu, abakie na nusu. Fanya hivyo, nahisi kwamba atakuwa kafanikiwa.
0673886660. Simu moja ya mwisho hapa naiomba, kama yupo Mwenye swali hapa ama mwenye maoni yoyote kuhusiana na masala ya toba, basi tumebakisha simu moja hapa na nambari ni hiyo ya 06738866. Halo, kwenye line. Halo. Wa alaikum salam, karibu. Naam. Wa alaikum salam, shukran sana. Dhambi ya kulawiti nasema inakubalika kufanya toba?
Jibu la haraka ni kwamba toba, hakuna dhambi isiyokuwa na toba. Zote dhambi zote kwa mujibu wa aya ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu yasamehe madhambi yote. Mungu anasamehe. Mungu akibahatika mtu kutubu kabla hajafa, Mungu anaweza kumsamehe. Na bali sisi tunayo katika visa vyetu tunavyovitoa toba ya mtu mwenye kufanya mambo ya kaumi Luti. Pia aliwahi kutubu, lakini kile kisa ukija ukiangalia utakuta kwamba kuna nguzo ambazo hizo ndio zinaweza kufanya ukasamehewa. Moja, yule mtu alikwenda katika kikao cha Saleh al-Murri, akaa Saleh al-Murri anazungumza. Alipokuwa anazungumza akawa anataja siku ya kiyama jinsi ilivyo, akasema idhil qulubu ladal hanajir, siku ambayo nafsi kwa woga mtu atakayokuwa nao moyo utatoka hapo ulipo utakuja kwa makooni. Kadhimin, wakiwa wameharibikiwa kabisa, macho wanawatoka, hawana mtu wa kuwaombea. Yule mwenye kutenda kitendo cha kaumu Lut, na alikuwa yeye ndio mtendwa, akasema hiyo hali ndio itakavyokuwa shekhe wangu siku hiyo. Akasema sio hivyo tu, itakuwa. Akaanza kutaja zile habari za kiyama jinsi ilivyo, hofu ikamwijia, akaona akhera akaikosa, akajuta, hofu ikamwingia mpaka akaingia ugonjwa. Ule ugonjwa ukamchukua katika hofu aliyokuwa nayo kuogopa akhera mpaka akafariki. Baada ya kufa akazikwa na watu wengi katika zama zile. Baada ya kuzikwa akaonwa na waja wema wa zama zile. Baada ya kule akaulizwa, madha faala Allahu bika, Mungu wako kakufanyaje? Asema Mungu kanisamehe kwa kukaa katika kivuli cha darsa la Saleh al-Murri. Dhambi yoyote inasameheka, lakini vile viambajengo vya toba, viungo vile vya toba vimechanganyika vipi katika moyo wa huyu mwenye kutubu? Hakuna dhambi isiyosamehewa.
Shukran Sheikh, tunaelekea ukingoni, neno letu la kuhitimishia.
Katika hili la kuhitimisha leo nisisitize katika lilolisema kama darsa kubwa la toba hii ya malaika, kujua kwamba akhera ni bora kuliko dunia.
Ndio.
Hili ni la muhimu sana, na huwezi ukakaa mwenyewe tu ukajikuta kwamba mimi naiona akhera ni bora. Ni lazima ufanye kazi, kuhudhuria kwenye madarasa, masomo, mafunzo yatakayokuhamisha katika kiherehere chako cha kuitaka dunia kama mwanadamu jinsi alivyo, bal tuthiruna alhayata dunia, mwanadamu jinsi alivyoumbwa yeye afadhilisha zaidi maisha ya dunia, wala akhiratu khairu wa abqa, hali ya kwamba akhira ndio bora yenye kubakia. Bila ya kuwa na masomo ya kujenga hivyo, utakuwa na toba itakayodumu, utakuwa na toba itakayodumu, kwa sababu una kirusi kibaya cha dunia. Sasa ili hayo uweze kuyapata, jiunge na sisi katika darasa letu hapa Al-Haramain, ambapo ndani yake tuna masomo mengi ambayo tunatoa ya kumjenga mtu. Mfano, tuna mbinu, kuna somo ambalo tumeona hata kwenye Sana TV tunalo, ijenge akhera yako, somo la ijenge akhera yako, alafu ndani yake Tunafundisha mbinu za kuishinda nafsi yako. Sasa katika mafunzo yale ya muda mrefu, yani acha kazi ufanye kazi. Wewe unataka toba, unataka akhera. Huwezi kuipata akhera kimchezo, lazima uifanyie kazi. So ukija kwenye darasa letu utapata hayo hapa Al-Haramaini, mtaa wa Lindi na Shauri Moyo. Kila Jumapili ya Mungu tunakutana hapa kulijenga hilo, na wengi miongoni mwetu wamefanikiwa. Na wewe karibu uweze kutuunga na sisi, mwanamke, mwanamme, Muislamu, Mkristo. Ukiwa maneno yetu umeyapenda hapa, ukaona kwamba uweze kujifunza zaidi, njoo, tunatoa hayo mafunzo hapa. Huu ni mwaka wetu wa 16 tuliomaliza, tunaingia mwaka wa 17 baada ya hii Ramadhani kuisha. Njoo tuwe pamoja. Unakuja hapa mtaa wa Lindi na Shauri Moyo, Makutano, karibu sana na mwisho wa mabasi ya mwendokasi gerezani hapa. Fika pale utaona ghorofa lina rangi ya kijani na nyeupe. Ukisogea pale utakuta kwamba limezungukwa na maduka mengi ya spare za magari. Ingia kwenye geti, uliza darasa la Sheikh Chizenga liko wapi. Ukienda kule huko utakuta spare za akhera ambazo zinatolewa tena bure. Kwa hiyo utaijenga gari yako kufikisha akhera. Ama usipotaka ukasema kwamba mimi nitaweza mimi mwenyewe, hakuna aliyeweza kufika akhera yeye mwenyewe kirahisi bila kushikwa mkono. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao watakaodumu katika mema na kuingia peponi.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tumekamilisha namna hiyo ratiba yetu ya leo. Kwa yale yote ambayo tumeyapata kwa shekhe, basi tuyafanyie kazi, kwa sababu lengo ni kuelimika, lengo ni kuzinduka. 0715 280 653, hiyo ni nambari ya shekhe kwa wale ambao watahitaji kuzungumza naye. Baada tu kwa tumemaliza hapa, basi mtampigia 0715 280 653 ama 0754 280 653. Naitwa Jamil Poli. Insha Allah kesho pia tukutane hapa usiku katika kipindi chetu cha Toba za Waja Wema. Kila la kheri tukutakie, na asubuhi tukutane katika matangazo yetu ya asubuhi. Billahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.